Naam, kwingineko kutoka Msimbazi tunaambiwa kocha Didier Gomes anateswa na Chama na Luis, na ni kwa nini wanamtesa? Twende sambamba. Lakini kabla tujaendelea nikuombe kama bado huja subscribe, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Instagram na Facebook ni Talent Online TV. Ni kwamba Didier Gomes ambaye ni kocha wa Simba ama kocha mkuu wa Simba Sports Club, inaelezwa kuwa anapata tabu kupanga kikosi cha timu hiyo kwa sasa bila ya uwepo wa viungo wake wawili Clatous Chota Chama na Luis Jose MIQUISSONE. Habari kutoka chanzo cha kuaminika zimepiga stori na gazeti la Champions Jumatatu kuwa licha ya uwepo wa nyota wengi wapya kwenye kikosi hicho, bado Gomes anapata maumivu ikifikia hatua ya kupanga kikosi cha kwanza. Nukuu, anasema nadhani umezitazama mechi mbili ambazo zimepita, haikuwa kwenye ule ubora ambao Simba huwa wanafanya, na pia kama umegundua kikosi namna ambavyo kilipangwa kilikuwa na mabadiliko makubwa. Kinachompa tabu Gomes kwa sasa ni namna ya kuweza kuwa na kikosi imara na kitakachoweza kucheza bila ya uwepo wa Chama na MIQUISSONE. Lakini pia hawa wachezaji wawili walikuwa ni wachezaji wa timu, sasa kuondoka kwao hawa wakati mmoja ni jambo ambalo hata wewe ungekuwa mwalimu lazima ungepata maumivu kupanga kikosi cha kwanza, alisema ama ilisema taarifa hiyo. Lakini pia kuhusu wachezaji wake wapya, Didier Gomes alipiga story pia na gazeti la Champions akasema kuwa anaamini katika uwezo wa wachezaji waliopo kwa kuwa wana uwezo mkubwa ikiwa ni kwenye umiliki wa mpira pamoja na kutoa pasi. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vinasumbua sana toka ameondoka Chama na MIQUISSONE. Kumbuka Chama ameenda FC Berkane, lakini pia MIQUISSONE ameenda Al Ahly ya kule Misri. Sasa mbadala wao uliambiwa anaweza kuwa Peter Banda, lakini pia na Pape Ousmane Sakho. Mambo bado hayajakaa sawa kwa sababu bado ni michezo miwili imechezwa ligi kuu, tukiachana na mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe na mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya watani wa jadi Dar es Salaam Young Africa. Kufikia hapo niseme sina la ziada, nitamatishe, lakini pia nikukumbushe hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram pia YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sina la ziada kwa wasaa huu, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu asante.